Atakuwa na amani.
And he'll have peace.
Tusomee tena hapa.
Read for us once again.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of person.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Acquaint now thyself with him and be at peace. Thereby good shall come unto thee. Receive, I pray thee, the law from his mouth, and lay up his words in thine heart. If thou return to the Almighty, thou shalt be built up, and thou shalt put away iniquity far away from thy tabernacles.
Una shida kweli
You have a problem indeed, and deficiencies.
na upungufu, lakini ukisoma hapo chini anasema hazina yako uziweke mchangani basi, na dhahabu yako ya Ofiri uweke kati ya mawe ya vijito,
But when you read down there, it says that you should put it in the sand, and your gold of fear should be in the stones of brooks, because it shall not go bad.
maana hapo haitaharibika hapo. Anasema na Mwenyezi atakuwa hazina yako,
It says, and the Almighty will be your defense,
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
and shall have plenty of silver.
Pazuri hapo.
It's a very good place.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.